Halo?
Halo.
Eh,
Habari?
salama, habari?
Safi, kwema.
Kwema kwema.
Bwana, tuna shida kidogo nawe. Bila shaka naongea na akili 5000.
Ya, ndo mimi.
Aha, sawa. Sasa
Ah,
kuna jambo nataka utusaidie hapa ndugu yetu.
Ndio.
Kuna kitu nataka msaada wako hapa.
Ah,
Wewe si mtu wa Yanga?
eh,
Na upo karibu na wale wachezaji wa Yanga.
ndio.
Sasa hapa kuna mzigo hapa, natakiwa tusaidie. Takiwa yani tufanye tufanyavyo, Yanga wapoteze mechi kuanzia ya leo mpaka ya tarehe 4.
Samahani, naongea na nani? Make namba imekuja ngeni.
Aha.
Eh,
Unaongea na yani sisi hapa ni Friends of Simba.
nani?
Friends of Simba.
Nani?
Sisi ni mashabiki wa Simba, Friends of Simba.
Mashabiki wa Simba.
Wale tunajiita Friends of Simba.
Aha.
Sisi hapa bwana tuna shida moja kwako. Tunaomba wewe utusaidie kwa sababu tunajua uko karibu na wale wachezaji pamoja na uongozi kwa ujumla.
Du, sasa niwasaidie nini mzee baba, wakati nyinyi ni Simba, mimi Yanga?
Ndio maana ndugu, ndio maana tumekutafuta wewe.
Kwanza umejitambulisha sijui nani, ungenitambulisha nifahamu jina, unaitwa nani, alafu ndo stori ziendelee.
Sasa sikiliza, kilichopo hapa ndugu yangu, tunahitaji msaada wako. Swala kubwa sio kuja kutambuana au vipi. Hapa kilichopo nisikilize basi.
Ah, ah. Eh.
Sisi hapa bwana tuna mzigo tumeandaa sio chini ya milioni 7 tumeiandaa. Sawa? Kwa ajili ya mechi, sikiliza basi.
Sasa si ungejitambulisha bro. Yani wewe vizuri zaidi utakiwa ujitambulishe kwamba bwana mimi ni fulani. Mfano mimi nikupigie, lazima nikwambie bwana mimi naitwa Akili 5000 na nakupigia shida hii hii. Sasa wewe unaniambia tu sijui mara hivi.
Aha. Sawa, sasa sikiliza, ndio nikwambia sisi ni Friends of Simba na mimi ninayeongea hapa naitwa Tariq.
Nani?
Tariq.
Tarik. Aha.
Sasa hapa lengo letu bwana, tunahitaji utusaidie katika hizi mechi tatu ambazo wanazo hawa jamaa, tuna uhakika kabisa wewe uko nao karibu, tunahitaji wapoteze, na wewe tunajua uko karibu na wao wachezaji hadi viongozi. Kuna kakitu fulani hivi tutakupa ambako wewe akata kudhuru kitu chochote, ila wewe unavyosalimiana na wale wachezaji ataenda kufanya kazi yake kule, wala wewe akahusiana na kitu chochote kwako wewe.
Mm.
Unaelewa? Hapa sikiliza, tuna mzigo hapa, tunayo milioni 7, ila tunahitaji leo kama uko lavi, kabla ya mechi kuna mtu tupo hapa, yupo hapo hapo Mbeya, uonane naye tukupe sio chini ya milioni 4 uchukue kabisa.
Mm. Bro, yani mimi unipe kitu nifanyeje umesema?
Sasa wewe angalia hiyo Yanga ina nini sasa hivi, ina nini sasa hivi?
Mm. Sasa ako ka kitu nifanyeje yani?
Sasa hivi ina nini hiyo hapo? Imetulia, timu haina lolote. Wewe unapata nini hapo? Unapata nini? Faida gani unapata? Kama sisi tumekuandalia mzigo wote huu unataka ukatae, kuna faida gani unayopata hapo? Kitu chenyewe ukienda tu ukisalimiana nao tu hivi basi uhakika. Yaani wewe kuwahusiana na wewe kitu chochote.
Mm.
Unaelewa? Ipo milioni 4.
Aise. Du.
Unaelewa? Ipo milioni 4 kesho. Yaani wewe utakufanya sasa hivi na uhakika kabisa wewe kwa sababu ni mwana Yanga original, na uhakika sasa hivi utakuwa upo Mbeya.
Mm. Ndio mimi niko Mbeya ndio.
Ehe, basi kama uko Mbeya kuna sehemu inatakiwa tuonane wewe, yaani nakuelekeza kuna sehemu uende, kuna mtu yupo hapo, unachukua kabisa huo mzigo. Milioni 4 kesho unachukua. Baada ya mechi ya tarehe 4 tukishakamilisha mambo yetu unamalizia milioni 3. Sasa unataka nini tena?
Sasa ako ka kitu katafanya nini, labda kazi yake ni nini?
Yaani wewe sikiliza, hiyo wewe kwako haikuhusu kitu chochote. Sisi tunachotaka wewe ukichukua kile kitu unaweka mkononi. Unaenda kusalimiana na wale wachezaji kama unasalimiana nao tu.
Du.
Unaelewa? Unaenda tu kama unasalimiana nao, yenyewe itafanya kazi.
Sasa namba yangu umetoa wapi?
Sasa mambo ya namba tena ya nini? Na nishakwambia kabisa kwamba sisi tulikuwa na shida na wewe, ndio maana tumekutafuta namba.
Ah, ah. Sawa, sasa kwani nikifahamu kwamba namba yangu umetoa wapi kuna shida au kuna ubaya?
Sasa sikiliza, 500 ambayo unapatikana kwenye Insta, si ndio?
Eh?
Kwenye Insta si upo?
Nipo.
Ndio.
Nao kuna mmoja hapo akanipa namba.
Du. Bro, hii kwangu mimi
Mbona swala jepesi sana hilo ndugu yangu. Milioni 4 sio ndogo, wewe unapata nini hapo Jangwani?
Sikiliza bro, sikiliza nikwambie. Bro, mi naipenda Yanga kuliko unavyofikiria. Alafu isitoshe Yanga imebeba karibia mioyo ya mamilioni ya watu. Sasa nahisi hilo swala unalosema kuwashika sijui nikasalimiane na wachezaji mara sijui milioni 4, ise itakuwa ni kazi ngumu sana kwangu, ni kazi ambayo siwezi kuifanya bro.
Ndio.
Sasa cha kufanya mi siwezi kufanya hiyo kazi. Kwanza niliingiaga mkataba na Mungu wangu kwamba sitokuja kushika uchawi maisha yangu yote. Umenielewa bro?
Ndio, huu mbona huwa uhusiani na wewe?
Kwa hiyo sawa najua, lakini mimi siwezi bro, namuogopa sana Mungu, afu ni vitu ambavyo sitaki kuvifanya na siwezi kuvifanya maisha yangu yote.
Sasa wewe hapo unapata nini zaidi hapo upate hela, unapata nini hapo?
Bora nife maskini. Niache tu bro. I say.
Hapo unapata nini?
Kumbe nyinyi ndo tabia zenu bro.
Milioni 4 keshi.
Hey.
Sikiliza, tarehe 5 unachukua milioni 3 iliyobaki unamaliza.
Wewe mimi siwezi kufanya hiyo kazi, kumbe nyinyi ndo kazi yenu, ndo tabia yenu hiyo.
Au unasemaje tukuongeze mzigo au?
Sitaki kuongezwa bro, mimi hiyo kazi siwezi. Tatizo siwezi kushika uchawi, na kumbuka mimi ni shabiki wa Yanga. Yanga ikifungwa naumia maisha yangu yote.
Ndio.
I say.
Sawa. Lakini angalia wewe unapata nini, una maslahi gani?
Bwana.
Hadi viongozi, sikiliza, hadi wale viongozi wanapiga hela pale, kasoro wewe tu.
Siwezi, nishajua. Achana na hiyo habari bro.